Kila siku natukuza hali yako, kila siku natukuza hali yako. Leo acha jina la Bwana likatukuzwe, acha jina la Bwana likainuliwe. Shetani alipojitukuza hakuonekana tena, jina la Mungu tunayemtukuza likabaki milele. Usifunge kinywa chako adui akajitukuza kwa dakika 2, kwa dakika 3, hiyo itakuwa ni hasara kwako. Yes. Yesu makofi ya sifa. Amen. Unaweza kukaa kwa kiti chako. Asante waimbaji, tuweza kukaa. Haleluya. Waweza kuchukua Biblia yako, waweza kuchukua daftari lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Kama uko na uzima na uko na furaha, punga mkono wako ukisema haleluya. Ukishachukua daftari lako itakuwa vyema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo, Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo ni usiku ambao Mungu alikuwa anatamani sana tujue na tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ametupa maagizo Gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku ambao nilikuwa natafuta sana sana sana, yaani nilikuwa natafuta mno kuwa na majibu yaliyo sahihi kwa watu, ili adui hata kama tutaomba tutaamini, tusije tukajikuta tumepita njia isiyo sahihi. Kwangu mimi ulikuwa ni wakati wa usiku mgumu sana sana kwangu, mgumu. Kimaanisha mgumu ni mgumu. Ni usiku ambao haukuwa na majibu ya kile ambacho Mungu anatamani kusema na watu. Kwangu hivyo ni usiku mgumu sana. Ni usiku ambao si wa furaha sana iwapo baba yako hajaongea na wewe. Kibinadamu ukiamka hauamki kama mwanadamu, unaamka kama mtu aliyekufa. Lakini baba yako akiongea na wewe unakuwa hai kwa sababu amekuhakikishia uzima wako. Nikisema ulikuwa ni mgumu, ulikuwa ni mgumu. Nielewe hivyo kwangu mimi, lakini kwako ulikuwa ni mwepesi kwa sababu ulishazoea hivyo. Lakini mimi sijawahi kuzoea hivyo. Sijawahi kabisa kuzoea usiku mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikizungumza unaweza ukaona ni lugha nyepesi, lakini kwangu nasema ulikuwa ni usiku mgumu sana. Sijui ni saa ngapi, sijui ni lini huo ugumu utaondoka. Ni sawasawa na mtu ulioko kifungoni, haujui ni saa ngapi utaachiliwa. Ndio maana yake hivyo. Ni usiku usiokuwa na mawasiliano yako wewe na yeye aliyekuumba. Ina maana ni usiku mgumu sana kwangu mimi nilivyoumbwa. Lakini kwako wewe inawezekana kwao ni usiku mwepesi kwa sababu umejizoesha hivyo, lakini mimi sijazoeshwa hivyo. Sikujua huu ugumu utaisha saa ngapi, yaani nitatoka saa ngapi kwenye huu ugumu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa uaminifu wake. Asubuhi katika kupambazuka nikasikia sauti ikinitamkia, ikitamka neno. Nikasema, Baba asante, hata kwa hilo ni ukombozi wangu, ukombozi wa watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikuishia hapo. Najiuliza, sawa, neno hili ni sawa, nitawaambia nini wale nakwenda kusimama mbele yao? Nitawaeleza nini? Nitawaeleza nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kile alichonieleza, alichonizoesha, nikasema nakwenda, lakini najua kuna jambo utakalosema nao ili lipate kututoa katika hofu za dunia hii na yale ambayo yametutesa pasipo sisi kujua. Lakini ulikuwa ni usiku mgumu. Sijui nikisema mgumu unaelewaje? Ni usiku ambao no communication. Kwa mtu mwingine Akiwa hivyo, aliyezoea anajisikia yuko gerezani, hajui atatoka lini. Lakini kwa mtu mwingine anaweza kaona usiku wa kawaida tu, aseme asiseme, mimi nachanja mbuga. Lakini aliye wa kweli wa Mungu hatakiwi kuwa hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa rehema zake na huruma yake, nimepata majibu na nimepata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu si kwa kuongea tu. Akutume. Afanye nini? Akutume. Yaani akuamini, akutume. Hapo ndio kumtumikia Mungu, sio kuamini kusema. Unaweza ukasema kwa sababu unataka, lakini hajakutuma. Kumtumikia Mungu mpaka akutume. Maana huwezi ukatumikia mtu asiyekutuma na ujui amekutuma ukaseme nini, ukaongee nini. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimepanga kuyaomba haya maombi tuliomba, lakini kwa sababu amenituma nifanye jambo hilo na nifundishe jambo hilo, nitakufundisha ili na wewe ukatoke kwenye gereza la utumwa ambao adui alikuwekea. Wakati tunaomba, walishawahi kuja watu wengi maarufu duniani. Haleluya. Masuperstar. Lakini leo hawapo. Na walipokuja masuperstar wengi hao walipoteza kizazi kikubwa sana cha Mungu duniani. Walipoteza. Hebu sema walipoteza. Hebu sema walipoteza. Wale waliozaliwa kabla ya miaka ya 90, kuanzia 80 kurudi nyuma. Kuna watu walikuwa wanaitwa kina Bryson, waimbaji wazuri maarufu wanaitwa Bryson. Wangapi walishasikia Bryson? Bryson alikuwa ni mtu kama wewe na mimi, lakini akapata ajali. Alipopata ajali akiwa mdogo, mguu wake mmoja ukawa mfupi na mdogo. Ulipokuwa mdogo, yule bwana alikuwa na kipawa kikubwa sana cha kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize na unielewe. Yule Bryson alikuwa sasa akipanda kwenye jukwaa, kwa sababu ya watu wengi hawakujua chanzo cha mguu wake kuwa mfupi na mdogo. Kwa akipanda kwenye jukwaa anatembea hivi, akiimba watu wote, ana sauti nzuri, vijana wote wa kike na wa kiume wakaanza kutembea hivi kama nani, na hawajapata ajali wala mguu sio mfupi. Wakawa Bryson wengi duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bryson akatengeneza mabryson wengi. Lakini kifo chake alipokufa, wale waliomuiga Bryson nao hawakufa kama Bryson. Ila Bryson alipokufa wakabaki watupu, hawana kingine chote, na wakafa pasipo na kile walichokusudiwa na Mungu. Kwa sababu waliiga nini? Haleluya. Walishia kuja watu masuperstar wengi sana, wakatengeneza miziki inaitwa break dance. Leo hakuna cha kubreak wala cha kudance, wamepita.
Yalishawahi kuja magonjwa makubwa sana duniani, mengine yanaitwa polio, iliua watu wengi sana. Mengine yanaitwa ndui, wale waliozaliwa na miaka 40 kuelekea juu, unatembea unakuta mtu ana ngozi imefanya nini? Imetoboka toboka. Ilikuwa ni nini? Ndui. Ndui iliua zaidi ya watu milioni 80, nayo imepita. Haleluya. Sisi leo duniani, haleluya, dunia ikajitahidi kuhakikisha, na walengwa wakubwa sana wa dunia wanaolengwa ni kuanzia umri fulani. Walikuja Michael Jackson alitikisa dunia, leo hayupo, jina lake limepita. Haleluya. Maana hawakutuachia kumbukumbu yoyote, hawakuacha kumbukumbu yoyote ya kumtukuza Mungu duniani, hawakuacha. Heri yule mwanafilosofa aliyeimba na akaacha urithi wa wimbo zake za filosofi kumsaidia mwanadamu aweze kujua kwamba kuna Mungu. Wako watu walishawahi kutikisa dunia wakajiita Mungu. Wako wanasiasa walishawahi kuwa masuperstar. Wako wapi akina Hitler leo? Wako wapi akina Gaddafi? Wako wapi akina Osama? Walitikisa dunia, walitamani dunia iwe ya kwao, wakasahau kwamba dunia na mbingu zina mtawala wake. Oh! Wakasahau yuko Yahweh asiyeshindwa. Yeye ameketi kwenye kiti chake cha enzi, hakuna wezaye kumwondoa wala kumkaribia. Amejaa utukufu na mng'ao usioweza kustahimilika kibinadamu. Yahweh, Yahweh. Wakasahau yuko aliyeumba mbingu, wakasahau yuko aliyeweka nchi, aliyeiambia bahari mipaka yako ndio hiyo, aliyeuambia mlima mpaka wako ndio huo. Wakasahau yuko hai hajafa. Wakaja ili wamtawale, aliwapa uwezo na nguvu, lakini waliposahau mipaka yake akawaambia mwisho wenu ni hapo, hamtaendelea, na hawapo tena. Lakini yeye anadumu hata milele. Anaitwa Mungu mkuu, anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Mungu mwenye uwezo, anaitwa atawalaye milele asiyeshindwa, na jina lake ni takatifu. Wako wapi hawa watu waliokuwa jeuri? Wako wapi? Wakasahau ya kwamba yeye alikwisha kusema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na wanadamu wakamwomba wakamwambia, tukitaka tuombe tuombeje? Akawaambia, mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe duniani kama ilivyo mbinguni. Wakajitukuza majina yao, wakasahau kutukuza jina la Mungu wao. Nisikilize, nasema na leo asubuhi ya leo, dunia, nasema na dunia, nasema na ulimwengu wote. Watu wamesahau kulitukuza jina la Mungu na shetani akaleta majina yake. Hayo ndio majibu sahihi kwa mtu aliyeokoka. Hakuna maombi mengine zaidi ya hilo. Maana aliwaambia ombeni hivi kila siku, ombeni hivi. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9. Ili neno Roho wa Bwana aliyeshusha asubuhi ya leo likafanyike baraka kwa dunia yote. Kwa yule asiyeweza kuomba.
Ufanane, lakini Mungu anataka wewe unayeomba kwa kumpazia sauti ufanane na yeye. Angalia mbinu za adui. Adui anataka ufanane na yeye, lakini Mungu anataka tufanane na yeye. Wewe hapa sipayuki, naongea kwa msisitizo na kwa ujasiri na kwa kujiamini. Sina mwingine nao hapa, hata niongee vipi, siongei na wewe, naongea na yeye, alafu na yeye anakujibu hapo hapo umekaa. Haleluya. Mstari wa 9. Ehe. Ha? Pale amesema Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako uje wapi? Kwa alijua hatuna ufalme wake wapi, lakini akataka tuuite nini? Na jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Sasa kwa hiyo ndani yetu anajua una deni leo. Deni lako ni kubwa mno mpendwa. Kwa mtu anayesoma wa rohoni anajua deni langu liko wapi pale. Ukisikia deni, ukisikia you are guilty, you are guilty. Guilty maana yake nini? You are guilty maana yake nini? Wasomaji Biblia za kinani? Hakuna mwalimu hapa? Hakuna wasomi wale waliolipiwa kahawa, waliolipiwa pesa ya kahawa wakaenda shuleni miaka 4 6. Naona kina vijana wangu wako pale hata wanacheka tu neno guilty. Guilty maana yake nini? Neno guilty ni kushtakiwa au kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja pale, kuna jambo linakushitaki pale. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaona magonjwa yanakuja kwako yanakaa au yanapita. Unaweza ukaona shida inakuja kwako inakaa kabisa, haiondoki. Haiondoki. Hata uombe haitoki. Hata ufunge haitoki. Hata ugaregare haitoki. You are guilty. Wewe ni mkosaji au mhukumiwa. Yaani uko kizimbani. Na pale kizimbani unataja mwenyewe kosa lako bila hata kuulizwa. Kila unapokwenda, nisikilize kwa makini, unajikuta mwenyewe unataja lile kosa lako hata kabla hakimu hajakuuliza, kwa sababu you are guilty. Mkosaji. Kwa aliposema jina lako litukuzwe, na tukaishi duniani, tumeishi maisha ambayo hatulitukuzi jina la Mungu wetu. Yeye alisema litukuzeni jina langu, ili kwa jina hilo ufalme wangu uje. Msipolitukuza jina langu, ufalme wangu hautakuja kwako, utakuja ufalme mwingine wa dunia. Mwenye akili nzuri zilizooshwa kwa damu ya Yesu atanielewa haraka. Hawezi kuleta ufalme wake kama hakuna wanaolitukuza jina lake. Ukilitukuza jina lake, anakuletea na ufalme wake.
Haleluya. Haleluya. Haijalishi wewe ni bibi, babu, mtoto, mjukuu, kitukuu, wote wenye sura na mfano wa Mungu amewaweka duniani ili walitukuze jina lake, na yeye atawatukuza duniani kama ilivyo mbinguni. Ufalme wako uje kwa lile jina tulilolitukuza. Wako watu walitukuza majina masuperstar, leo hawapo. Unisikilize kwa makini sana. Neno hili limeniondolea usiku mgumu sana wa leo, na nilipopata majibu haya moyo wangu ukawa na furaha kwamba na majibu sasa ya maisha. Tatizo kubwa la watu, dunia inatuma majina. Dunia ina majina mengi ambayo inatamani yatukuzwe kuliko ni lile jina tulilopewa kazi ya kulitukuza. Hujapewa kazi ya jina jingine. Kama unanisikiliza, majina yote yatapita kwa sababu hakuna wa kuyatukuza. Lakini tunapolitukuza jina la Yesu linaondoa majina mengine yote ambayo shetani alitaka tuyatukuze. Ukosaji wako ulitokea wapi? Ukosaji wako ulitokea pale uliposahau kulitukuza jina la Bwana Mungu wako. Akasema, mimi ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu wasipolitukuza jina langu. Kwa nini mtu mwenye kansa anapona? Kwa nini mtu mwenye ukimwi anapona? Kwa nini mtu mwenye malaria, pressure anapona? Ndani yake amedhamiria kulitukuza jina la Bwana Mungu wake. Na ukishalitukuza jina lake, anasema ufalme wangu utakuja kwako. Na ufalme wake ukija, ufalme wa dunia unaondoka, unakuacha wewe unalitukuza jina la Bwana Mungu wako ulilokuinua. Wewe umelitukuza jina la nani? Inawezekana ukiamka ukisikia corona, nasema corona itatuua, ndilo jina unalolitukuza, lakini silo jina ulilopewa kulitukuza. Wengine wanatukuza majina ya hali na nyakati na majira, lakini wakasahau ya kwamba waliomba. Tuombeje? Ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako. Maana ulikuwepo ufalme mwingine ambao Mungu hakutaka ukae na sisi. Tulipoomba ufalme wake uje, ukaja ufalme usiobatilika milele na milele wa jina la Yesu. Nisikilize, polio iliondoka, ndui ilifanya nini? Kipindupindu kimefanya nini? Lakini jina la Yesu linaendelea kutukuzwa. Nani wa kulitukuza hilo jina leo? Roho Bwana akawa ananifundisha maneno haya. Majaribu yanapokuja ni ili muache kulitukuza jina langu. Nikaogopa. Nikasema kumbe ndio maana usiku ulikuwa mzito sana, kwa sababu watu wengi wameacha kulitukuza jina la Bwana Mungu wao. Wameokolewa lakini wanatukuza majina ya ulimwengu huu. Wengine wamegeuka kutukuza majina ya watoto wao. Mwanangu amesoma na PhD, ana kazi nzuri, yuko United Nations. Mwanangu najua yuko shirika wapi. Yaani wanajitukuza watoto wao. Wengine wanatukuza nyumba zao. Wengine wanatukuza wake zao, waume zao, watoto wao wazuri. Wengine wamewapa watoto wao majina superstar ili na wao wawe superstar. Lakini mwanao hatakuwa superstar kwa majina ya superstar, atakuwa superstar kwa jina la Yesu.
Amelitukuza jina la Mungu aliyemwokoa akanyamaza. My friend, una deni. Una nini? Una deni kubwa sana la kulipa. Nilikuwa natafakari tunaombaje? Tunaomba nini? Je, tunawezaje kuomba kwa usahihi tusikosee? Tukaendelea kujitwisha makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ya ulimwengu huu. Lucifer alipopewa uwezo na Mungu wa kusifu na kuabudu, akageuka akamwambia Mungu, na mimi nataka nitukuzwe kama wewe unavyotukuzwa. Mungu hakuongea na yeye tena. Alimtuma malaika Mikaeli akaongea naye, akacheza naye kwa dakika chache. Sema kwa dakika chache. Na mahali pale alipotaka asimame ajitukuze, hakusimama